Sasa moja kwa moja twende kujibu hoja za Mwalimu KESEDEE kwamba Biblia imeharibiwa. Yaani kwamba anachomaanisha kwamba jumbe zilizokuwa zimetolewa mwanzo zilizokuwepo, manake kuanzia ile Torato, Zaburi, Injili zilikuwa ni za kweli, ila baadaye zikatengenezwa tengenezwa zikaharibiwa na ndo akaleta katika kitabu cha Biblia. Twende tukajibu hoja zake. Karibu sana mwalimu.
Asante sana, na mimi nikawa nisubiri hapo nijibu vile vile hoja za KESEDEE. Nilimsikiliza nikaona KESEDEE ni mpotoshaji mwenye degree ya upotoshaji, na yeye anapokuwa anaongea kwa ujasiri anajiona anaongea vitu vya ukweli, na wale wanao comment hasa Waislamu wenzao wanamuunga mkono. Kwa nini? Waislamu walio wengi ni maamuma, Biblia hawajawahi kuisoma, hawajui chochote kuhusu Biblia, hata kuchungulia mle ndani waseme anachoongea ni sahihi, hawajawahi. Kwa sababu gani? Waislamu walio wengi wamewekewa mipaka ya Biblia kupotoshwa. Yaani nimetumia msemo mwanzo ule wa kawaida mitaani, maana Waislamu waliamua kuharibu biashara ya Injili ya Biblia. Ilionekana haifai, imeharibiwa, propaganda zikapigwa, zikalishwa kizazi baada ya kizazi, wanaamini hivyo. Ila waingii kuchungulia waseme hebu tusome Qur'an yenyewe inasemaje. Biblia inayotuhumiwa imeharibiwa na Qur'an ni kweli? Hebu tuone kwa vigezo gani imeharibiwa. Hilo hawana. Sasa wakija walimu kama KESEDEE wakaanza kupotosha na wanajiona, kimsingi nilishukia. Nikasema kama huyu kama KESEDEE na waadhiri wa Kiislamu hawajui chochote, kwa nini wasituulize sisi? Yaani ingelikuwa ni mahakamani anafungwa KESEDEE, unaongea vitu ambavyo huwezi kuprove, you cannot prove. Unabidi uongee vitu ambavyo unaweza kuprove unapokwenda kwenye sheria. Yeye aliongea vitu ambavyo ungepeleka mahakamani hawezi kuprove kwamba na prove kwa moja mbili tatu. Na kwenye sheria pataki porojo, uprove pasi na shaka. Sasa yeye alianza kusema kwamba Biblia kuna moja sio sahihi, mengine sio sahihi kama nilivyosema. Akasema, nilimnukuu vizuri sana, Torati haipo katika Biblia wala Zaburi wala Injili. Akasema hivyo kwamba Torati haimo kwenye hii Biblia hii, yani vitabu hivi, kwamba Torati haimo. Kwa nini? Anasema kuna kumbukumbu la Torati. Akasema eti original ya Nabii Musa ndio inayozungumzwa kwenye Qur'ani. Akasema original ya Torati ndio inayozungumzwa kwenye Qur'ani. Hebu muulize hiyo Torati ya Musa iko kwenye sura gani tuisome? Hakuna. Zinasema porojo tu. Alafu akaja akasema kwamba injili zilizopo ni feki, zilitengenezwa tu kwa sababu kuna vitu vingi havipo sawa vilivyoongezwa na kupunguzwa. Sasa ndio maana akasema ingekuwa kwa mfano kwenye sheria, mko mahakamani ungemuuliza hebu tuambie vitu vilivyoongezwa ni vitu gani kwa ushahidi kwamba jamani original ni hii, Mheshimiwa Hakimu, hiki kwenye original hakipo, hiki imeongezwa. Na ndio maana kwenye sheria za kiserikali hata ukiandika hati mbalimbali wanasema original, ile hati itunzwe original. Hata ukiandika kwa mfano, kama unaandika kwa mfano wosia, wataka uandike kwa mkono wako original, ile hati ya mkono wako. Kwamba original, hebu tuangalie ile original nasemaje, hii copy hapana. Kwa sababu jamani original mheshimiwa, angalia na copy. Ungeulizwa hebu tuonyeshe original. Huo ujasiri wa kusema Biblia imeharibiwa, hii ni fake, sio yenyewe, injili sio yenyewe, hebu tuonyeshe original. Wamekuwa wanapiga chenga na poroja ambazo hawezi kudhibitisha kwamba unatambuaje Biblia fake au injili fake wakati original una umefuata porojo na propaganda za Muhammad kwenye Qur'ani kwamba iliharibiwa.
Lakini mwalimu, hiyo inaweza ikawa rahisi kwa kuwa tunajua nature ya Mungu, kama vile tu ambavyo tumejua kwamba kuna injili kama Barnaba ni ya uongo, si maana yake unakuwa unajua nature ya Mungu. Mungu huyu sio wa hivi, Mungu sio wa hivi. Kwa mfano ukisoma kwenye Biblia ambacho anasema kwa mfano Torati sio hili, ni kumbukumbu la Torati, na ni kweli limeandikwa kumbukumbu la Torati. Alafu cha pili unakuta ndani ya maneno yale Mungu anapigwa na mwanadamu, Mungu ana nguvu za nyati. Hizo sasa ndio unaona huyu sio Mungu ambaye tunamjua, yani nature ambayo tunaweza tukakubaliana hata mimi na wewe kwamba Mungu ana nguvu za nyati au Mungu amepigwa na mwanadamu.
Huko kote nitakuja nguvu ya nyati kapigwa na mwanadamu, Mungu amedanganya kwa Yeremia, nimenukuu kila kitu mkato kwa mkato, nitajibu kote huko.
Sawa. Sawa.
Kumbukumbu la Torati maana yake nini? Anasema hii injili ya Mathayo ni fake kwa sababu inaitwa injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Anasema injili ya Mathayo ilikuwa ni ya Kiaramu, ilipotea, kitu ambacho hakina udhibitisho wa kisayansi, na humu ananukuu kwamba kuna wanaosema hivyo, mapokeo ya zamani wanasimulia hivyo. Lakini hebu jiulize bwana simulizi kwamba anasema injili ya Mathayo ilikuwa ya Kiaramu ikapotea. Swali wanaita critical thinking au fikra tulivu kwa Kiswahili. Ilikuwa ni moja injili hiyo, kwamba ilikuwa ni moja tu ikapotea. Ina maana kama ilikuwa ni moja, waliokuwa wamesambaa Kristo wengi wote walisomaje kama ilikuwa ni moja? Kweli ilikuwa imekaa kwa mtu mmoja tu alafu ikapotea. Kama ni Mungu aliyeruhusu iandikwe kwa Kiaramu, alafu Mungu anakubali inapotea, ikishapotea watu wake waongozwe na nini? Kuna vitu mtu akikwambia, aliwahi kuambia Mwalimu Nyerere siku moja akasema hivi kwamba mtu akikwambia jambo la kipumbavu na anajua ni la kipumbavu nao kaliamini, anakuwa wewe ni mpumbavu mara saba kuliko yeye. Muulize, huyu ni Mungu aliyekuwa ameruhusu iandikwe kwa Kiaramu? Ndio. Sasa Mungu aliruhusuje ipotee? Ina maana Mungu alikuwa na nia ovu na watu wake.
Wakose mwongozo, inakuja swali B. Hao watu waliokosa mwongozo wa Mungu ukaharibiwa, wakafanya kinyume na wakujua kama ni makosa, maana mwongozo hakuna. Hivi siku ya hukumu wana wahukumu? Ndio. Uone kama anawaonea Mungu atakuwa mkorofi na mtata huyu. Unamuuliza maswali ya namna hiyo, unakuta hata haviingia akilini. Hizo zote ni propaganda za kujaribu kudogesha Biblia na kuharibu biashara Biblia ili Qur'ani iuzike. Kitu ambacho Qur'ani imefeli.
Ilikuwa rahisi tu, aliruhusu ipotee kwa sababu alileta kitabu bora zaidi ambacho ni Qur'an.
Hata kama alikuwa na mpango wa kitabu bora ni Qur'ani, kwa nini neki akilete sangekiacha tu? Ifike wakati hata kitabu kimoja bora. Ina Mungu
Si ni kama tu vile ambavyo alimuumba mwanadamu wake Adam akiwa amekamilika, lakini akaruhusu apotee, lakini baadaye akaleta tena mkombozi. Ina maana ile pale Mungu hakujua kama huyu Adam ataenda kupotezwa na shetani, ndo akaleta ukombozi kupitia Yesu Kristo. Si ni mipango yake mwenyewe, tu anapanga hivi analeta bora zaidi, anapanga hivi analeta bora zaidi.
Mungu akuruhusu Adamu apotee, si kweli?
Okay.
Ndio maana Mungu alimwadhibu. Unajua Mungu alipoumba mtu alimwekea will, hiari. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema 28, nimewekea mbele zako baraka na laana, chagua. Una hiari ya kuchagua. Ukinifuata mimi baraka zangu ni hizi, ukiniasi laana ni hizi. Kwa Mungu akumruhusu. Ulimuuliza jambo KESEDEE, niliona swali lake anasema Mungu aliruhusu Biblia ipotee. Ulimuuliza swali kama hilo kwamba kama Biblia kwa maana vitabu vile 39 ni vya Mungu, ilikuwaje Mungu anaangalia vinapotea, vinaharibiwa, vinatua mikono, ilikuwaje? Nikakwambia ili auza au biashara Biblia iue, anasema Mungu aliacha ipotee, alikuwa na lengo la kuleta kitabu ambacho hakitapotea. Ala, kama Mungu alikuwa na lengo hilo, kwa nini alete kile kuchanganya watu?
Sasa si ndo mfano huo huo mwalimu, ambao Mungu alikuwa ametuwekea laana na baraka, akatuambia chagua baraka, sisi hatukuchagua, lakini Mungu kwa sababu ya taratibu zake sikaamua tena akatuletea ukombozi. Pamoja na kwamba alishaweka tangu mwanzo, lakini kaleta tena ukombozi kupitia Yesu Kristo.
Ukombozi wa nini tena? Alete ukombozi. Huo ni mpango uliowekwa mchakato. Yaani kwenye Agano la Kale walioishi kipindi kile ni kama walikuwa naishi, niseme, yani walikuwa naishi kwenye matazamio ya kuja Muokozi. Waliwekwa, ndio maana maandiko yanasema kwenye Galatia ile sura ya 3 unasema hivi, Torati ilikuwa ni kivuli cha mema yajayo, na Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ilikuwa ni ramani, ni dira ya kutufikisha kwa mwenyewe. Hata Musa aliwaambia, anajua nabii mfano wangu, msikilizeni yeye. Akifika tu achana mimi, msikilizeni yeye. Unaona? Sasa haya madai waliokuwa nayo Waislamu, nikasema maswali, hata mtazamaji jiulize maswali. Lengo la Waislamu ni kuharibu biashara Biblia, wauze biashara Qur'ani. Na mimi nikatolea mfano mmoja wa kawaida tu ni usemeni, kwa sababu tunajifunza, watazamaji wangu wanaelewa. Nikasema kama zamani sisi vijana wakati ule tuko duniani tunamjua Mungu, unasema unapotongoza demu, unaamua kama simu na demu wake, unaweza kumkandia simulizi sasa. Ili uwe biashara wewe aingie nini kwako. Ndio kufanya kama Qur'ani, tujaribu kwa biashara ya Injili, waingize biashara Qur'ani. Wanaitoa tafuta makosa ya kila namna. Ionekana haifai kabisa. Kwa miaka karne 14 wamepigana, wamechemka.
Sawa.
Mpaka leo wanaendelea. Sasa kama ulivyosema haya maswali yake yote aliyokuwa ameuliza kwamba Qur'ani hiyo, akasema Qur'ani imetuonyesha kwa Torati. Ulimuuliza swali moja hivi, mlijuaje kwamba Torati, Zaburi na Injili viliharibiwa? Ulimuuliza. KESEDEE akasema Qur'ani imetuonyesha kuwa Torati na Zaburi na Injili ilikuwa sahihi, ila baadaye viliharibiwa. Sasa unamuuliza hiyo Qur'ani imeprove vipi kwamba viliharibiwa? Na kama imeprove kwamba viliharibiwa, mbona Qur'ani ile sura ya, kwa mfano nisomee Qur'ani.
Ndio.
Kitabu chao hicho hicho, soma Qur'ani kwa mfano 5:44 hapo.
44.
Qur'ani sura 5:44 47 kwa mfano.
Hakika sisi tuliteremsha Torati yenye uongofu na nuru, ambayo kwayo manabii walionyenyekea Kiislamu na wacha Mungu na wanazuoni waliwahukumu Mayahudi, kwani walikabidhiwa kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, nao wakawa mashahidi juu yake. Basi msiwaogope watu, bali niogopeni mimi, wala msibadilishi aya zangu kwa thamani chache. Na wasio hukumu kwa aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio makafiri.
Unaona kitu hicho?
Na humo tuliwaandikia ya kwamba roho kwa roho na jicho kwa jicho na pua kwa pua na sikio kwa sikio na jino kwa jino na kwa majeraha kisasi. Lakini atakaye samehe basi itakuwa ni kafara kwake.
Je, inatosha? Hayo yamo au hayamo mke Torati?
Jicho kwa jicho, jino kwa jino yamo.
Sasa kama anasema mwali iliharibiwa, iswali nakuja. Iliharibiwa kipindi chake au baada yake? Kama yeye anasema aliteremsha Qur'ani imekamilika, hebu kwa mfano nisomee 5:68 Qur'ani. Twende, mimi na kitabu chao hadi 69 Qur'ani.
5:68. Sema, enyi watu wa kitabu, hamna leno jambo mpaka muishike Torati na Injili na yote mlioteremshiwa kutokana na Mola wenu mlezi. Na hakika ulioteremshiwa wewe kutokana na Mola wako mlezi yatawazidishia wengi katika wao uasi na ukafiri.
Asante sana. Anasemaje hapo? Rudia 68 hiyo aya.
68. Enyi watu wa kitabu, hamna leno, ndio, hamna jambo lenu Hamna jambo mpaka muishike Torati na Injili na yote mlioteremshiwa kutokana na Mola wenu mlezi.
Anaongelea Wakristo na Wayahudi, Asante sana. Kwa Muhammad anawaambia jamani, nyinyi Wayahudi na Wakristo msimame na kufata yote mlioteremshwa na Mola wenu mlezi. Maana kwa kauli hii Muhammad anaafiki Injili na Torati iko perfect.
Okay.
Sasa wanaosema imeharibiwa, iliharibiwa kipindi gani? Maana Qur'an kuna somo lake. Muhammad hakuandika Qur'an, iliandikwa miaka karibu 25 baadaye, karibu 40 kashakufa Muhammad. Ikakusanywa na Abubakari mawazo. Bwana alisemaje Muhammad kipindi kile alipokuwa amekaa kwenye jiwe? Wanaanza kuuliza uliza baada wengi kufa bila waliokuwa wanamfuata Muhammad walikufa kufa wengi. Akaona ushahidi utapotea, wakaanza kukusanya na Qur'an ziliandikwa zikachomwa karibu mara 4 zinachomwa tu. Qur'an zinakuja nyingine alikuja kusomea Abubakari baadaye. Huwa unawauliza sasa kwamba Muhammad anasema watu wa Torati na Injili muhukumu na mfuate Injili mlioelekezwa.
Hayo ya kwamba Qurani ilikusanywa ikachomwa ikaandikwa miaka 25 baada ya Mtume Muhammad, na nyinyi walimu wa Kristo huwa mnakuwa mnayatoa wapi?
Hatuna, ndio maana kuna somo lake sasa kichanganya hapa.
Okay.
Tutakuwa na ushahidi wa kutosha kabisa kwa vitabu vya Kiislamu wenyewe. Ya kutosha kabisa. Hilo sitaki nichanganye hapa.
Sawa.
Kwa hiyo najenga hoja hapa ili mtazamaji wangu na wewe mwenyewe uweze kuelewa hilo jambo.
Sawa.
Kama nawaambia Wakristo na Wayahudi muhukumu kwa kufuata kwenye vitabu vyenu maana vimekamilika. Sasa anayekuambia vimeharibiwa, viliharibiwa baada ya Muhammad au kabla ya Muhammad? Kama ni kabla ya Muhammad, kwa nini aagize watu wa Torati na Injili wa hukumu kwa vitabu hivyo na vimeharibika? Na Mungu ni tapeli. Anawadaa watu vimeharibika, alafu Mungu anahukumu kwa hivyo hivyo. Ndio maana mtu anapokuambia, niwahi kuambia siku moja wadhiri wa Kiislamu hivi, mnapoongea vitu vya uongo na kupotosha, akija mtu akaeleza ukweli, nyinyi mtaonekana wajinga, mna akili na mtapuuzwa na watu. Kama nilivyokuwa naongea vitu vya vya kupotosha kwamba hii Biblia imeharibiwa haina maana yote. Na ulimuuliza swali hivi kwamba mlijuaje imeharibiwa? Kama Qur'an imetuambia. Qur'an imewaambia imeharibiwa, wakati huko inawaambia wahukumu kwa Injili, watu wa Injili. Ya Qur'an inaichanganya. Ameshasahau wala huku imeambiwa hukumu kwa Injili imekamilika. Huku imeharibiwa. Yaani anachanganya. Anakuwa some yes, yes, sometimes yes, sometimes no. Ni maswali ya mtu mwenye akili ambao unaongea vitu ambavyo viko sensible. Anasema Qur'an ilipowaambia wakaamua wasome Biblia ili kuprove kwamba ni kweli. Na baadaye waliposoma wakaprove kama ni kweli imeharibiwa. Swali ulimuuliza ni kipimo gani mnachotumia kuprove ya kuwa Qur'an ilisema kweli sababu iliharibiwa? Ulimuuliza akajikanyaga sana hapo kwamba imewambia imeharibiwa, mna prove vipi kwamba mnayo Torati original? Unaposema hii ni fake, original iko wapi? Asema ilipotea. Sasa kama ilipotea, unahakiki vipi kwamba hii si original wakati original una? Sasa Injili anaposema inaitwa kumbukumbu la Torati maana yake ni nini? Maana anasema Biblia hiyo inaitwa Injili, inaitwa kumbukumbu la Torati. Kwa nini ikaitwa kumbukumbu la Torati? Hebu nitoe majibu yake.
Sawa.
Kwa nini inaitwa kumbukumbu la Torati? Ni kurudia kufafanua na kuwakumbusha Waisraeli sheria walizopewa awali katika Sinai kabla ya kuingia Kanaani. Musa alitubia kizazi kipi ambacho akikushuhudia Sinai moja kwa moja, kwa kuwa wazazi wao walikufa jangwani. Nisomee Kumbukumbu la Torati hilo hilo 4:44 45. Na ukianza kumbukumbu moja pale utaona hivyo. Kumbukumbu la Torati ni hotuba ya Musa ya kukumbusha na kuhimiza kutii Torati waliopewa kule mwanzo. Hebu tusomee kwanza kumbukumbu hiyo 4:44 45.
48 anasema na Torati Musa aliyowawekea wana wa Israeli ni hii. Haya ndiyo maagizo, amri na hukumu Musa alizowaambia wana wa Israeli walipotoka Misri, ng'ambo ya Yordani, katika bonde lililoelekea Bethpeori, katika nchi ya Sihoni mfalme wa Waamori aliyekuwa akikaa Heshboni.
Inatosha hapo. Maona hivyo kizazi kile ambacho baba zao walifia jangwani na wakusikia. Ukianza sura ya 5 sasa unakuta Musa na hebu soma kwa mfano sura ya 5 hapo. Unajua anawarudishia hizo anawakumbusha zile sheria kile kizazi kipya.
Sura ya 5. Ndiyo.
Anzia moja hapo.
Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri za hukumu nisemazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza kuzizingatia.
Unaona hiyo? Anawakumbusha mpaka anaanza kuja usiibe, amri 10 anarudia tena. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 ziko amri 10 zote pale. Huko anarudia tena. Kwa ndio maana ikatoa kumbukumbu la Torati, kwa maana ukumbusho wa kizazi kipya ambacho hakikuwepo. Hebu nisomee kwa mfano hiyo Kumbukumbu la Torati hiyo 31:9 hadi 13 hapo.
31:9. Mstari wa 31 anasema, mstari wa 9 anasema, Musa akaiandika Torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli.
Mstari wa 9. Unaona hiyo, akaandika Torati alipomaliza kabla bani Torati hii.
Okay.
Mwaka wa ngapi?
Haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote.
Nenda tatu, nenda mstari wa 3 hapo hapo.
Mstari wa 3 inasema, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru, alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori aliyekuwa akikaa Heshboni na Ogu mfalme.
Anaanza kuwaeleza hapo.
Ndiyo.
Nenda mstari wa 9 kwa mfano hapo.
Mstari wa 9 anasema, nami wakati ule niliwaambia nikasema, mimi siwezi kuwachukua peke yangu.
Ukienda kutoka 32 unakuta habari hizo, anamwambia Mungu niwekee wasaidizi.
Okay.
Nami wakati ule, Musa anakumbusha.
Ndiyo.
Nami wakati ule
Mstari wa 32 hapa pamoja.
Yaani ukienda kwenye kitabu cha Kutoka 32:13 unapata habari hizo ambazo Musa alikuwa anamwambia Mungu, mimi siwezi kuchukua watu peke yangu.
Ndiyo.
Anawakumbusha.
Okay.
Nilimwambia na mwaka niwekee wasaidizi. Hebu tuende hiyo sura ya kwanza, tuendelee sura ya kwanza hiyo Kumbukumbu la Torati. Kwa mfano mstari wa 9 hapo.
Mstari wa 9. Sura ya kwanza mstari wa 9.
19.
19 anasema, tukasafiri kutoka Horebu tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mliloliona, njia ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori.
Unaona, nawakumbusha tukasafiri kutoka Horebu tukapita katika, nawakumbusha jangwa ile kubwa, nawakumbusha kizazi kile kipya na wale wachache waliobakia kama kina Yoshua, maana kuna wachache waliosalia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anawakumbusha.
Sasa mwalimu, hapo hapo kabla hatujamlaumu mwalimu KESEDEE ustadhi huyu au kabla hatujawalaumu Waislamu kwamba hili ni Kumbukumbu la Torati sio Torati, tukija kusoma hii Biblia ya Kiafrika inasema jina Kumbukumbu la Torati linatokana na tafsiri potofu ya 50 ya msemo katika 17:18 mfalme alipaswa kuandaa nakala ya sheria hii. Kifungu hiki kwa maneno kilitafsiriwa katika Kigiriki to Deuteronomy tot, kwa tafsiri sisisi sheria ya pili. Na nikiitumia neno hili hili, je, hii hapa tunaisoma ni kwa Kiswahili. Ile inayoandikwa kwa Kiingereza vile Deuteronomy ndio hiyo hiyo inamaanisha Kumbukumbu la Torati.
Ndio maana yake inaitwa sheria ya pili, Kumbukumbu la Torati. Anaposema sheria ya pili ndio hiyo Kumbukumbu la Torati. Kwa maana zile sheria zinarudiwa mara ya pili.
Na hapa anaposema hii ni tafsiri potofu.
Anaposema tafsiri potofu kutoka kwenye inaitwa Septuagint. Unapoona LXX maana yake inaitwa ni Biblia Septuagint ambayo ilitafsiriwa na wanazuoni 70 miaka 300 kabla Kristo hajazaliwa, ambayo ilikuwa kwenye lugha ya Kiebrania kuja kwenye lugha ya Kigiriki.
Ndio. Sawa.
Hiyo kilenga hapo. Kwa sababu Deuteronomy alikuwa na maana ya sheria ya pili. Ukienda mpaka chini pale kaeleza vizuri, mbona kaeleza vizuri Deuteronomy kwa maana ya sheria ya pili, akiwa na maana gani? Kumbukumbu mara ya pili, kukumbushwa zile sheria. Ndio maana nimekwambia tusome vizuri ili mtazamaji wangu aweze kuelewa. Unaona huyu anawaambia kwamba ndipo kwa mfano sema hivi, Bwana akasikia sauti, mstari wa 16, nikawaagiza wakati ule, nikawaagiza waamuzi wenu, nikawaambia sikilizeni ninyi maneno kati ya ndugu zenu, mkaamue kwa haki kati ya mtu na ndugu na mgeni aliye pamoja nanyi. Na anasema wakati ule, nakumbusha wakati ule, ndipo sura ya pili, ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwani kwa njia ya bahari. Anawakumbusha mambo ya miaka 40 iliyopita.
Okay.
Ukija ile sura ya 5 ndio sasa anaanza baada ya kuwakumbusha mzunguko mzima, anafika anasema Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, sikizeni amri na hukumu nisemazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza kuzingatia. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Anawakumbusha Bwana kufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yani sisi tulio hai hapa leo, ambao wameshakufa chana nao, sisi tulio hai inabidi tufuate mambo haya. Nami wakati nasema, nami wakati ule nilikuwa nimesimama kati ya Bwana ninyi ili kuwaonesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala mkupanda mlimani. Anawakumbusha Musa.
Okay.
Ukisoma hii kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu zote ziko full data. Anawakumbusha. Naye akasema mimi ni Bwana Mungu wako nitoka katika nchi usio na miungu mingine, usio na miungu mingine la mimi, ufanye sanamu ya kuchonga. Anawakumbusha Mungu alivyokuwa anamwambia kwa sheria zote. Na kwa hiyo Musa aliwakumbusha, Mungu alishamwambia wewe hutoingia kwenye ile nchi kurithi, utakufa. Utakachoamria tu ni watu kuvuka Jordan, baada ya kuona kufa hutoingia kurithi ile nchi. Musa ikabidi wakumbushe vizuri, jamani, nisha kwenye nchi safari ya miaka 40 ndio imeingia rasmi. Ngoja tukumbushane tena taratibu za Mungu alizowaambia, msije mkasema tukukumbuka tushasahau. Na
Napata picha nyingine hapa kwamba Musa Torati aliyoipewa kweli sio hii. Yaani kuna Torati alipewa mwanzo, akawa ameshawaambia wale watu wake aliokuwa nao kwa muda huo. Baadaye akaja akafanya Kumbukumbu la Torati, lakini ile aliyopewa na Mungu sio hii ambayo tunaisoma hapa.
labda kinachochanganya ni neno Torati. Unaposema Torati maana yake sheria, Tora ni Kigiriki, ukiona maana ya sheria. Na maana Kumbukumbu la Torati, labda kinachochanganya ni neno Torati. Torati ni neno la Kigiriki maana sheria au Tora, Kiyunani Tora.
Mwalimu, sipo hapo sana. Nipo pale kwamba Musa si alipewa Torati mwanzo na alishafikisha kwa watu, lakini akafanya tena baada ya miaka 40. Maana yake ile aliyopewa mwanzo sio hii.
Hata kama sio hii, ndio maana nimekuambia hivi. Hebu soma kwenye Kutoka kwa mfano, soma kwenye Kutoka 17 anzia 1, alafu some na hapa uone, je, hizo amri ni zenyewe sio zenyewe, amri 10 kwa mfano. Soma.
Mstari wa kwanza anasema mkutano wote wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara la Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza.
20, nenda 20.
Mstari wa 20 anasema Sura 20 Kutoka 20 anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nenda sura 20. Na mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usio na miungu mingine ila mimi. Kuna tofauti?
Ni sawa.
Mimi nasoma Kumbukumbu la Torati 5 hapa, nawakumbusha zile sheria zile zile. Haya, soma inayofuata sheria huko.
Inayofuata inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Endelea.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Endelea.
Nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Mungu Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ehe.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Uendelea mpaka mstari wa 20 hapa.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Ehe, mstari wa 16.
Mstari wa 16 anasema usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako, wala wote watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu.
Ehe. Inatosha. Tusome kwenye Kumbukumbu la Torati tuone je, hizo sheria zilizopo ni tofauti.
Okay.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usifanye sanamu ya kuchonga mfano kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Ndio.
Mimi nasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 5.
Ndio.
Maana kuna hoja kwamba labda hili sio hili, ni hili, hili ni nyingine. Tuone je, hizi amri 10 ni tofauti na zile zimepinduka, iwe ni nyingine.
Okay.
Nimekwambia alikuwa anakumbusha kile kizazi kipya.
Okay.
Usilitaje jina la Bwana Mungu wako, maana hata mhesabia kuwa na hatia mtu ataje jina lake bure. Ishike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku uifanye kazi yoyote, wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako apumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kwamba Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na kwa mkono ulionyoshwa, kwa sababu ni Bwana Mungu wako aliyekuamuru ushike Sabato. Waheshimu baba yako na mama yako. Huko ipo ama ipo? Kwenye Kutoka.
Imo, imo.
Usiue imo haimo huko.
Imo.
Wala usizini imo haimo.
Imo.
Usiibe imo haimo huko.
Imo.
Usishuhudie jirani yako uongo imo haimo.
Imo.
Usitamani mali ya jirani yako chochote kile, punda, mnyama, imo haimo.
Imo.
Sasa Torati ndio hiyo hiyo.
Okay.
Torati ni hiyo hiyo, inaitwa Kumbukumbu la Torati kwa maana ikaitwa ikapewa kichwa cha habari kumbukumbu. Kwa maana Kiswahili sema ni review, ni review, ni review, marudio yale.
Maanake ni marudio ya kutoka kwenye Torati ambayo ilitolewa huku kwenye kitabu cha Kutoka.
Sheria zile zile. Sio ile ile Torati ni ile ile. Alichokuwa anasoma ni review, kuwakumbusha tena.
Okay.
Anafanya review tu kuwakumbusha kile kizazi ambacho hakikuwepo na matendo makuu ya Mungu wakati Mungu anawapa zile sheria hakikuelewa, na wale wachache ambao walikuwepo. Musa alipata muda kutulia kuwakumbusha, mimi naondoka, lakini wakumbusha sheria za Mungu. Ndio maana ikaitwa kumbukumbu la nini?
La Torati ambalo Torati lenyewe lipo hapa Kutoka.
La Torati au sheria. Ndio hiyo hiyo.
Okay.
Ndio kumbukumbu la Torati, kwa maana kumbukumbu la sheria ni review.
Sawa, tuendelee.
Anarudia zile zile sheria.
Sawa.
Na hilo ni jibu la kwanza kwamba hiyo Torati original haipo, ni uongo tu. Ni uongo na uvivu wa kusoma, katika tatizo ni shule. Ni uongo kabisa. Alafu nasema kwamba Wakristo hawana udhibitisho kwamba hii ndio Torati original. Tuna udhibitisho hii ndio Torati original kwa sababu tumesoma kule kwenye Kutoka.
Ndio.
Mungu alikuwa kazi ya sheria, ndio zile zile sheria. Na hizi ndio msingi mkuu wa sheria. Kwa kusoma kwenye kitabu, kwa mfano Mungu aliwapa sheria kwa muda wa miaka karibu 20 maeneo tofauti tofauti. Kuja kwenye kitabu cha Hesabu kuna sheria mbalimbali za kiibada, kwenye kitabu cha Walawi kuna sheria za kiibada na utakaso zipo. Zote Musa alizirudia huku zote. Na Mungu anamwekea msisitizo nani? Yoshua 1:8 anasema kitabu cha Torati hiki kisiondoke kinywani mwako, shika na kutenda sawa sawa na kama Musa alivyoelekeza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumbukumbu la Torati kwa maana ukumbusha kile kizazi ambacho moja review, revision ambao wala hawakuwepo. Lakini pia anasema kwamba je, mliwahi kufanya, ulimuuliza swali moja KESEDEE, je, mliwahi kufanya utafiti ili kugundua chanzo cha kuharibiwa Torati, Zaburi na Injili? Akasema ndio, wakati walipokuwa wanatawaliwa Wanapigwa na tawala mbalimbali, walikuwa wanawatawala, wanatafasiri kutoka lugha hii kwenda lugha hii. Hapo ndipo walikopoteza dalili na picha kabisa, wakaingiza mambo yao. Sasa haya ni maneno anatoa kinywani mwake, hana ushahidi wa kihistoria wala kisayansi wala Qur'ani yake anayoiamini kwamba Qur'ani imeniambia bwana. Chanzo baada ya kutawaliwa wakaanza kutafasiri translation, ndio wakachomeka kwao. Hayo ni akili maka anatoa.
Ndio.
Lakini Torati iko sahihi, Injili iko sahihi. Na
Lakini ni kweli walipigwa na wakatawaliwa, na kuna kipindi wa Israeli tunajua kama waliabudu mpaka miungu wengine kabisa.
hiyo ilikuwa kabla ya kutawaliwa. Hata walipoingia kwenye nchi wakakengeuka tu. Kitabu cha Waamuzi kusoma, baada ya Joshua kufa walikengeuka, wakaanza kuabudu miungu mingine, wanachanganya huku na huku, wanafanya mixer syncretism, wakawa wanapiga kwa kutumia adhabu zake mbalimbali ili warudi.
Okay. Walienda huko Babeli,
Walikaa miaka 70, lakini walitunza Torati.
Okay.
Unajua Myahudi ni mtu wa ajabu, ni mtu ambaye amepigika sana duniani, wametawanyika sana duniani, lakini hawajawahi kupoteza utambulisho wao wala kupoteza Torati yao. Hawajawahi kupoteza lugha ya Kiebrania wala kupoteza utambulisho wa kidini, hawajawahi. Na ndio chanzo cha kujenga masinagogi, nyumba ndogo ndogo za ibada. Walipokuwa uhamishoni, imevunjwa hekalu, hawajawahi Wayahudi. Na mpaka leo utaka kichaa chao kipande ujaribu kugusa Torati, na hata unapokwenda kuisoma wanaiheshimu, wananao, unaona wanakaa kwa kuigani mpaka unasikia raha. Iko vile vile Torati. Lakini Waislamu ili waue biashara ya Biblia na Torati, Qur'ani waweze kuuza Qur'ani, ndio wanajaribu kuitoa kasoro na kudanganya, wanatinyanga tu mambo mengi ya uongo uongo ili kusingizia uongo. Lakini useme hata hakuna kitabu cha mwanafunzi wa Yesu katika Biblia, na sio Injili tu, hata Torati hakuna, sababu ya makosa yaliyomo ndani yake. Kimsingi alisema KESEDEE kwamba kwenye Biblia hakuna kitabu cha Injili ya Yesu.
Ndio.
Anasema hakuna kitabu cha mwanafunzi wa Yesu katika Biblia, kwamba hakuna hicho kitu. Huo ni uongo. Na akasema huyu Mathayo sio mwandishi.
Okay. Okay.
Mathayo sio mwandishi. Kwa sababu kama angekuwa ni mwandishi kwenye Mathayo 9:9 nasema angekuwa Mathayo mwenyewe angesema, hebu nisome Mathayo 9:9.
Mathayo 9:9 inasema, mstari wa 9 unasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate, akaondoka akamfuata.
Akasema huyu sio mwandishi Mathayo. Angelikuwa ni Mathayo akasema, angelisema hivi, wakati Yesu anapita Forozani, Yesu aliniona akaniita nikamfuata.
Okay.
Kwa maelezo yalivyo yanaonyesha kwamba Mathayo alikuwa anasemewa na mtu mwingine sio yeye. Sasa hii nimesema tatizo ni shule tu. Tatizo ni shule tu. Aelewe namna, aelewe kanuni za journalisti za uandishi wa habari, ajui. Angekuwa shule anayo wala hili jambo asingeliongea. Mwandishi yote anapoandika hutumia nafsi ya tatu, kana kwamba yeye sio muhusika. Ndio kanuni ya uandishi. Waandishi wote wanalijua hilo, hutumia nafsi ya tatu. Kwa mfano mwandishi anapokuwa anasema jamani, anaripoti rais alisafiri akaenda sehemu na waandishi wa habari, hawezi kusema hivi, jamani, rais alisafiri akaenda Songea na sisi waandishi wa habari na mimi nikiwemo tukala chakula na rais. Asemi hivyo. Anasema rais alisafiri akafika Songea, alikuwa na waandishi wa habari wapatao 10, wakapiga naye picha, baadaye akawapa chakula, akawapongeza, akawapa zawadi, wakarudi majumbani kwao. Utadhani yeye hakuwepo. Atumia nafsi ya tatu. Hiyo ndio kanuni ya uandishi. Hata shida ya huyu ni shule tu ndio inamsumbua. Waandishi wengi wanarejelea kwa nafsi ya tatu ili kuweka heshima na unyenyekevu. Mfano maarufu Yohana, kusoma Yohana 21:20. Anasema hivi, mwanafunzi aliyeandika injili hii ni yule mwanafunzi aliyependwa na Bwana. Asemi ni mimi mwanafunzi niliyependwa na Bwana. Atumia lugha ya nafsi ya tatu kana kwamba anamlenga mwingine wakati ni yeye. Ndio kanuni ya uandishi inavyokuwa hiyo.
Okay.
Hasa Musa kwenye Pentateuch, Musa mwenyewe alivyoandika, kwa mfano kusoma Hesabu 12:23. Musa mwenyewe alitumia nafsi ya tatu.
Na pale anaposema Musa akafa akazikwa, tutasema tena nayo ni Musa anatumia.
Kuanzia 34 kwenye Kumbukumbu la Torati mwandishi ni Joshua. Kuanzia Kumbukumbu la Torati sura ya 34 aliyeendeleza pale baada ya Musa kwenda mlimani kufia kule ni Joshua.
Okay.
Hiyo inajulikana vizuri tu.
Lakini hapo tunaona Musa kunasema anatumia nafsi yake ya kwanza, labda mimi, sisi tulifanya hivi, tulipewa, niliambiwa.
Inategemea context ya maelezo. Kwani mpaka ajiweke pale. Hiyo ipo kutegemea na context ya maelezo. Hata kwenye uandishi wa kawaida huwa kuna content ipo ya kutegemea mpaka na wewe ujiweke. Kwa mfano Musa, soma Hesabu 12 inasema basi huyo Musa alikuwa mtu mpole sana kuliko watu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Kumbukumbu la Hesabu 12:3. Je, sio Musa aliandika kitabu cha Hesabu?
Hiyo hoja ya kwamba waandishi wa Torati, waandishi wa Injili, hakuna hata mmoja mwanafunzi wa Yesu, yanatokea kule kwa Paulo, kwamba hao wote walioandika ni wanafunzi wa Paulo. Na tunatoa kwenye yale maelezo kwamba unakuta kama Injili ya Mathayo imetolewa kwa Marko, Marko ametoa kwa Luka, Luka alikuwa mwanafunzi wa Paulo.
Yohana alikuwa mwanafunzi wa Paulo. Kwa hiyo injili hizi na hata mpangilio wa uandishi inaonekana iliandikwa kwanza, ziliandikwa kwanza zile nyaraka za Paulo, ndipo injili ikaja ikaandikwa baadaye.
Unajua, na kingine labda nije hapa ninachosema kwamba injili zote ziliandikwa baadaye, kuandika kwa Mathayo ni ya uongo tu. Nitakuwa sasa hivi nimalizie kwa Mathayo.
Ndio.
Walisema hivi KESEDEE, injili hii kujua Mathayo sio mwandishi, inaitwa injili kama ilivyoandikwa na Mathayo.
Sawa. Ndio. Mathayo. Ile yenyewe iko wapi?
Angekuwa ni Mathayo mwenyewe angesema injili yangu niliyoandika mimi. Sasa anaongea vile, shida mimi namhurumia tu ni shule. Kwa nini nakwambia ni shule? Kwa nini inatumiwa injili kama ilivyoandikwa na Mathayo? Kwa nini inatumika hiyo? Kwa nini inatumika hiyo sentensi?
Kama ndio.
Inakuja umiliki wa injili.
Okay.
Kwa nini tunasema injili kama ilivyoandikwa na Mathayo baada ya kusema tu injili ya Mathayo? Kwa nini?
Ndio.
Umiliki wa injili.
Okay.
Tukisema injili ya Mathayo au injili ya Luka au Yohana, inaweza kutoa picha kwamba injili ni ya mtu fulani, kana kwa Mathayo ni aliyebuna na kuibuni, ni aliyeibuni kwa akili zake mwenyewe. Wewe ni mwandishi, unajua kitu inaitwa hati miliki, umiliki wa kitu.
Okay. Sasa.
Mathayo, na ndio maana ukiandika kitu kwa mfano kijournalisti, kitaalamu, kama unaandika mada, lazima useme mawazo uliyosikia kwa nani. Sema bana, simulizi na mnukuu, kwa mujibu wa simulizi unaeleza vizuri.
Ndio. Tunasema referencing au citation.
Lazima useme ndivyo ilivyo. Sasa injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, kwa maana kuondoa umiliki wa Mathayo kwamba alichoandika sio cha kwake, ni cha mtu mwingine. Ndio maana kusema injili kama Mathayo ilivyoandika, injili kama alivyoandika Luka.
Okay.
Mathayo ni mwandishi, si mmiliki.
Okay.
Lakini injili si mali ya mtu, ni habari njema za Yesu Kristo. Marko 1:1, Yesu ndiye muhimili na chanzo cha injili. Kwa sababu hii hatusemi kuna injili nne tofauti, bali ni injili.
Okay.
Kwa mfano ziko injili nne.
Ndio.
Kwa nini zimeandikwa injili nne? Kwa nini ziandikwa injili nne? Kwa nini Mungu aliruhusu ziandikwe injili nne? Mungu alitumia waandishi wanne tofauti kutoa mitazamo minne juu ya Yesu ili watu wamjue vizuri. Ni kama kamera nne zinazoonyesha upande tofauti wa mtu yule yule.
Okay.
Kwenye bega, kwenye kisigino, kwenye kichwa. Yesu alikuwa na pande nyingi za kumuelewa. Kabidi Mungu atumie waandishi wanne. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati. Inaeleza kwamba ili ushahidi uweze kuwa thabiti, 19:15, lazima watu watatu wathibitishe. Mungu akasema sio watatu, mimi naandika wanne kabisa. Mungu alitoa mashahidi wanne ili uthibitisho uwe kamili zaidi, na hakuna mtu wa kusema Yesu alihubiri ujumbe wa mtu mmoja tu. Ingekuwa tungekuwa na injili moja tu, picha ya Yesu ingekuwa nyembamba sana.
Lakini tuna vitabu kama Yeremia ambacho kinaandikwa na mtu mmoja na tunalizika nacho.
Hicho ni umeshasema ni Yeremia aliyekuwa anatabiri habari za Yesu. Sasa Yesu ameshakuja, yuko hapa. Angeandika Mathayo tu, angesema kwa angeweza kuwa na mashaka makubwa kwamba Mathayo tu, Yohana tu. Kwa mujibu wa Torati ushahidi wa watu wanne ukamilike. Sasa ndio maana waandishi wakawa ni wanne wa injili ili ukamilishe. Kwa neno injili kama injili ya Yesu ya Mathayo ni kwa sababu Mathayo sio mmiliki wa injili. Hiyo ni walioenda shule, ambaye jana shule kunielewa. Inaitwa umiliki.